Wa JPS TV online kwa pamoja tukupashe. Bana, kwa siku ya leo uko nami mtangazaji wako Kudra Beard camera akiwepo Mtumbadi Kevin ukimuita Soweto hujakosea, bila kusahau pacha wake hapo Malkin, na bila kusahau members wote wa JPS TV akiwepo mama la mama DAP pale namuona akiwepo Tommy, bila kumsahau Lamin. Na katika jicho la screen, katika jicho la Simba ama glass screen yako hapo nikiwa nimekuletea mmoja wapo wa mastaa hapa kwetu, tunakwenda kuishi naye kwa siku ya leo ikiwa ndio the first time anaonekana hapa. Na wewe kama ndio the first time unatembelea maeneo kama na haya hapa, fanya kusubscribe, like, comment, umetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo. Wajanja wanafanya kutembelea JPS kwa sasa hivi hapa ili kuzipata update mpya mpya na new na zile breaking news za hapa kwetu. Unakwenda kuishi kwa siku ya leo, inakuwaje dada?
Safi.
Uko poa? Mishi vipi?
Ziko poa.
Mbona kama umepoa?
Kawaida kibaridi tu, hapana.
Unaumwa? Labda kwa siku ya leo ni kitu gani ambacho ushatumia kama chai?
Ndiyo, nimetumia chai sasa hivi tu na mandazi.
Labda ilikugharimu kama kitu cha shilingi ngapi vile?
Ah, buku tu.
Buku tu.
Ndiyo.
Tukienda kwenye labda pengine kwa kila siku wangu unatumia buku au kwa leo ndio imeshuka buku?
Sio kila siku ndo natumia chai asubuhi, hapana. Kwa nimejisikia tu leo kwa sababu kuna kiubaridi fulani hivi mpaka sasa hivi hakijaisha, ndo maana nikaamua kutumia chai.
Ila nashangaa kusikia kwamba umeshatumia chai lakini unakuona kama umepoa. Nashindwa kuelewa mazingira.
Ndo uhalisia wangu.
Ndio uhalisia wako. Labda lifestyle yako kwa sasa hivi ikoje kwanza?
Da, yani sijui nikwambiaje. Yani mimi cha kwanza mimi ni mcheshi.
Wewe ni mcheshi?
Cha pili mimi ni mtu ambaye na nimeboeka hivi kwa sababu sina watu ambao nilikuwa nacheka nao nini, na nilikuwa bado namalizia malizia kazi za nyumbani, ndio maana nilikuwa niko slow hivi.
Ndio mara ya kwanza umepanda hapa JPS. Mafans wa JPS labda pengine wanaweza tamani kukujua kwa jina, unaitwa nani vile?
Kwa majina naitwa Hamisa, wengine wanazoea kuniita Ami Queen.
Hamisa.
Yeah.
Hongera sana kwa jina la Ami Queen. Labda jina ulilopewa na baba na mama ni Hamisa au vipi?
Ndiyo, ni Hamisa.
Kwa nini ulipendelea sana kujiita Ami Queen?
Mimi sijapenda kujiita Ami Queen, ila watu ndo wanapenda kuniita Ami Queen.
Lakini umependeza.
Asante.
Uko vizuri. Labda kazi zako kwa sasa hivi zinaendeleaje kwanza?
Mimi sina kazi yoyote sasa hivi na nipo tu nyumbani ninakaa.
Upo umekaa tu. Ya, kwa sasa hivi tukiangalia mjini huko kuna sakata nzima ambalo linaendelea kwa sasa hivi, kuna vurugu nyingi kufuatana na mastaa wa hapa kwetu. Tukiangalia kwa Follow, kwa Nyago ama kwa David Kizo, kwa Digirili, sasa hivi tunakuwa tunashindwa kuelewa baadhi ya vitu ambavyo vinazidi kuendelea huko, ndo tukaona la tuwasake sake watu ambapo mshafanya kazi nao. Labda pengine mnaweza mkatupatia kile kitu ambacho sisi hatukijui. Kwako wewe ukiangalia katika mziki wa hapa kwetu kwa sasa hivi unavyoona, nani ambapo anauendesha kwa sasa hivi?
Kusema kweli tusidanganyane. Nyagomani sasa hivi ana power, sawa. Follow amelala kidogo, lakini sababu ya yeye Follow kuanguka kimziki kwa sasa hivi ni kufuatana na idea zake.
Yep. Idea zake.
Ndiyo, Nyagomani aliamua kuacha idea za kuimba Kibembe, akaamua kufuatana na Kiingereza. Na ndo kwa sasa hivi ana trend kufuatana na idea yake ya sasa hivi. Kwa hiyo Follow angejaribu naye kubadilika kidogo, angalau naye akiingia kwenye Kiswahili, labda watu tutamuelewa.
Lakini kuna kitu ambacho kinasemekana kama Bembe to the world. Ukisema kwamba Nyagomani kajikita kwenye Kiingereza, tunaangalia kwenye upande wa Kibembe hapo tutakuwa tumebaki nyuma. Kwa nini tuendekeze kufuata lugha za kigeni, tunaacha lugha yetu ili tutambulishe lugha yetu tujulikane ulimwenguni?
Hiyo niseme Kibembe ni yani sasa hivi kila msanii anajisikia kuimba Kibembe, ila imagine tu wasanii wetu wa Tanzania wakina Diamond, Rayvanny, sio kwamba hawaimbi kilugha chao, ila inafikia stage kuna muda wataimba, ila kutapita miaka miwili mitatu hawagusii. Na sisi inatakiwa tuwe tunaiga mfano na wenzetu ambao walitangulia.
Kuna exclusive fulani niliwaga kuona, nikaona David Kizo anamkejeli msanii fulani ambapo ni Wiz Gang, anasema kwamba wale ni watu ambapo wanafanya kazi ambapo tukisema ni ile michezo ya kitoto ambapo inaitwa Mashimbola, ni watu ambapo hawawezi wakatambulisha mziki wetu wa hapa. Kwa hilo swala kwako unaweza kumelipokeaje kwanza?
Ila mimi ningesapoti tu kwa sababu ningemsapoti Nyagomani kwa sababu Aliamua kweli, ameimba Kibembe sana, na sio kwamba alijulikana mwanzo kupitia Kibembe. Sawa, watu washaelewa kuwa kuna Wabembe ambao wapo na wanaimba na ni wasanii. Ila inafikia stage sisi tuwe tunaimba vitu ambavyo yani kuna wenzetu wazungu, maana huko ambako tunaenda huko nje za nchi, kuna wenzetu ambao tunakutana nao ni Waingereza, wengine wa Faransa.
Nchi ya tatu.
Kwa hiyo natakiwa sisi tufanyeje? Tuunde muundo wetu mmoja wa Kiingereza nini Kifaransa, ili tubadilishe tu, sio kila mziki ndio tutakuwa tunaimba Kibembe, hapana. Hapo nagusia kuhusu nani huyo msanii unayemwongelea Wizgenge.
Uwezi gani?
Wizgenge naye niseme ndio hivyo hivyo. Yaani hana idea nyingine tofauti na Kibembe. Kiswahili kidogo lakini ni Kibembe mtupu.
Kibembe mtupu.
Kwa hiyo na yeye nikifikiri amelala. Yaani amelala kabisa, yani hatumsikii.
Amelala kwa sasa hivi. Hatumsikii.
Na angejaribu kwanza kujiongeza. Maana mtandao sasa hivi unapelekeshwa na Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa, lugha zingine sio mpaka kabila zetu ndio tukao tunagusia gusia, hapana.
Hivi Sister AMMY Queen, mara mwisho kusafiri ilikuwa lini?
Da, mimi mwaka jana nilienda Dar es Salaam mwezi wa 10, nikarudi hapa Checheni mwezi wa 3 wa huu mwaka.
Labda pengine ulipokuwa Dar es Salaam ikitokea upo kwenye umati wa watu ikatokea tu ukaropoka Kibembe mbele ya macho ya watu.
Kusema kweli kwa mimi sio Mbembe.
Wewe sio Mbembe.
Ndio. Na mimi kabila yangu huwezi ukaisikia naongea na mtu ambaye sio kabila yangu.
Sio kabila yako.
Ndio, maana kama ni hiyo kabila yangu naongea hapa nyumbani. Nikitoka nje hapana.
Ya kuna issue zima ya Follow Bugatti kuondoka mjini kurudi hapa, akawa amekuja na jiko jipya, akawa amemwacha AMMY Queen. Kwa gesi ambapo alienda huko mjini akawa amekuja na jiko jipya, ikawa imeleta ikawa ngumzo sana hapa kwetu watu kujiuliza kwamba jamaa alienda kama ameenda kikazi, la kwa sasa hivi kaja na mke mwingine. Kuna baadhi ya kashifu ambazo zinaendelea huko mtaani kwamba labda pengine ameweza kuwa ametuletea labda ni danga ambalo alikuta huko, akawa wamewasiliana wakaelewana, akawa amekuja nalo hapa. Futana gisa alikuwa ashachana na AMMY Queen. Kwa hilo swala kwanza unaweza ukatuambiaje kwanza swala zima la Follow kwenda huko mjini kuja na jiko jipya kwanza?
Kusema kweli mambo ya ndoa tusiyaingilie, sawa? Binadamu tunatofautiana. Na Follow maamuzi ambayo ameamua kuyachukua ameona ni sahihi, sawa? Na mimi siwezi nikamshauri Follow acha kuoa au kaa na AMMY Queen, hapana. Maana sitomchangizia ndoa au kuoa nini. Mimi sina mchango wowote. Kwa hiyo yeye anafuata akili yake inavyomtuma. Nitafanya hivi hivi na hivi. Kwa hiyo masuala ya ndoa tuachie wenyewe. Kwa hiyo sisi hatuna la kuongea.
Labda kwa sasa hivi sister, umesema nani tena?
Hamisa.
Hamisa, AMMY Queen. Labda sister AMMY Queen, kwa sasa hivi ikitokea mtu anakuhitaji uonekane kwenye video yake, wamekuja wasanii watatu, wamekuja hapo Nyagomani, DK Real, David Kizo, yupi ambapo unaweza ukaruka naye kwa mara ya kwanza?
Mimi kusema kweli sasa hivi hiyo kazi nimeiacha.
Umeiacha.
Ila siwezi nikamshobokea msanii yote hapa Chechenia.
Kwa sababu gani?
Yaani ndo kawaida yangu mimi. Yaani tukiamua kufanya kazi, tufanye kazi ili mradi ni kazi, sio tufanye kazi kwa sababu ya kujibrandi, hapana. Sawa? Mimi siwezi nikamfuata Nyagomani eti kwa sababu ametrend sasa hivi ndo nimshobokee au nifanye naye kazi nini na mimi nipate ile sijui kutrendi kwa muda mfupi, hapana. Kwa hiyo mimi nikiamua kufanya kazi nafanya, sio kisa eti msanii sasa hivi ana nyota, sasa hivi anapaa ndo nimshobokee kufanya kazi, hapana.
Sifa gani tatu ambazo unaweza ukawapa wasanii wa hapa kwetu?
Wasanii hapa Chechenia, kwanza niseme wanajitahidi sana. Wanajitahidi sana tena sana, kwa sababu ila wasanii wa hapa Chechenia ni wasanii ambao wana ile sijui kumfuatilia mwenzake.
Kufuatilia mwenzake.
Ndio. Yaani sio sasa hivi Nyagomani. Nyagomani kweli ana jina, sawa, tunasikia si wote, lakini ambaye yuko pembeni yake, msanii mwingine ambaye yuko pembeni yake na atafikiria, Nyagomani sijui hivi na hivi, acha na mimi nifanyeje? Niingie mle mle kwenye muundo ambao Nyagomani aliingia ili na mimi nitoboe, hapana. Wewe jitafutie, yani udesign tu mtindo wako tu mzuri na wewe ujulikane kama ndio, yani na wewe yani Tuseme tusiwe na vile vitu vya kufuatilia, hapana.
Yaani wasanii wa hapa wawe creative. Vya kuigaiga. Kwa hiyo hapo sifa ya kwanza ni kuiga, sifa ya pili
Sifa ya pili ni
sema tu usihofie kitu chochote
ndio, sifa ya pili napenda wasanii hapa Checheni kwenye video zao wanajitahidi ndio, Lakini nawaponda kupitia mavazi,
kwenye video zao wanajitahidi. Mavazi
hawajipangi kama msanii.
hawajipangi kama wasanii.
Aha.
Wewe kama AMMY Queen, wewe kama nani tena?
Amikwini hivyo hivyo.
Wewe kama AMMY Queen umesema kwamba hawajipangi kwenye kuvaa, labda pengine shida unaiona ipo kwenye ma role model wao au vipi?
Kwanza wasanii wa Checheni jamani, mtanisamee bure na watusi, ila sijawatusi na washauri. Hawanaga mamodo wa kuwavisha kipindi ya video. Maana mimi nishashuti na wengi tu. Unakuta iko pale tu na management.
Yeah.
Ndio, lakini hana modo wa kumwambia sijui vaa hivi vaa hivi. Yeye ni ile tu anajisikia hii nguo ndo nitavaa, nimenunua hii ndo nitavaa. Ila wasanii wenzetu huko mbalimbali huwa wana wamodo pale wa kuwakagua vaa hivi, sijapenda hii location, lakini wasanii wa humu shooter ndo anamwambia vaa hivi au location tunapanga hivi, lakini inakuwa sio poa.
Inakuwa sio poa. Kama ukija ukasikia msanii fulani anajitapa kwenye media kwamba mimi nimevaa nguo ya milioni 5 na nimeagiza kutoka Dubai, huyo mtu unaweza ukamwumbuaje kwanza hapa?
Mimi namuumbua vizuri sana kwa sababu tunaangalia huo uwezo kwanza wa nguo. Hiyo nguo kweli inafikia hiyo hela ambayo anayoongelea? Maana mimi naangalia wengi wanakimbilia kwenye fashion.
Kwenye fashion.
Na fashion ambayo atapigana kwenye muziki, vijana tu ambaye atapita mtaani anavaa. Yaani inakuwa sio ya kwake, ni ya watu wote. Ila akiwa anajaribu kunani kudesign nguo yake mwenyewe nini na nini, video inakuwa iko quality, inakuwa iko vizuri.
Sawa sawa. AMMY Queen, tuende kwenye swala nzima la wasanii wa kike hapa kwetu. Kwa wenye wasanii wa kiume wamesema kwamba sasa hivi Nyagomani yupo juu. Tukienda kwenye wasanii wa kike, tukiangalia Dogo Zuu ni msanii ambapo sasa hivi anatutambulisha kwa sababu kazi anazozifanya zinaenda. Ila kuna baadhi ya wengine ambapo walianza mziki kwa sasa hivi wamepoa. Labda pengine kwa kunaweza ukaona wamefelia wapi?
Labda ni kwenye nani, kwenye management, sawa.
Management.
Na Dogo Zuu kwa sasa yuko vizuri na ni binti ambaye anajituma. Anajituma. Sawa. Na ni kweli mabinti wengi wamejitokeza wakaimba, ijapokuwa kweli walikuwa wanakimbizana na Rebo Queen, ila Rebo wakatokea kutuacha. Sawa, lakini kwa sasa niseme Zuu hana mpinzani.
Hana mpinzani yoyote.
Na nampenda yule binti kwa sababu kwanza ningependa yule binti amfunze Nyagomani jinsi ya kuvaa.
Amfunze Nyagomani jinsi ya kuvaa.
Aha.
Unataka kusema kwamba Nyagomani hajui kuvaa?
Nyagomani hajui kupangilia nguo.
Kivipi kwanza?
Kwa sababu Nyagomani atajitaa hapa kwenye media, sijui hii nguo nimenunua bei kadhaa, lakini tumepigwa, labda ile nguo amenunua kwenye mtumba, sawa, na labda ile nguo ni nguo ambayo yani ni zile fashion ambayo toleo ya kwanza amewaia, ila kesho kesho kutwa tutamwona mwingine anayo, sawa.
Anayo.
Ila mimi nampenda Zuu kwa sababu Zuu ni binti ambaye anavaa nguo kweli, japokuwa kweli anavaa nguo ambazo ni fashion zinafanana na wenzake, lakini kuna tupio ambazo anatupia namkubali kwa sababu huwa anajichagulia. Tunaona Zuu na ule sijui ndo nani huyo sijui bi mdogo wake sijui yule mke wa Nyagomani yule wa pili Shani.
Nani Shani?
Kuvaa kwa Shani na kuvaa kwa Zuu ni tofauti kabisa, sawa. Na Zuu nampenda kwa sababu ni binti ambaye anajituma sana kwa kila kitu.
Tukienda kwenye swala la mavazi, naona kwamba umejikita sana kwenye swala la mavazi. Hivi ukienda dukani kununua nguo, ni vitu gani ambavyo wagu unazingatia sana ili uchukue nguo dukani?
Kusema kweli, mimi cha kwanza mimi sipendelei fashion.
Upendelee fashion.
Ndio. Mimi navaa mtumba grade 1.
Mtumba grade 1.
Mimi ni mtu ambaye napenda mtumba sana. Sawa? Na mimi ni mtu ambaye sipendi kufanania na mtu kupitia mavazi. Sawa? Maana muda mwingine tunakuja kuangalia kwenye masherehe.
Utajipanga nitanunua nguo 50,000, 150,000, 200,000 kuendelea. Ila unakuja kujikuta kuna wawili watatu wanayo kwenye sherehe. Ila wewe ukijiandalia muundo wako mzuri tu nini, mtumba wako unapigia vizuri, utajikuta uko mwenyewe mle.
Haijatokeaga siku ukajikuta kwamba umevaa nguo ukajihisi kwamba upo peke yako, ukafika kwenye sherehe ukajikuta pale umekuwa kama kwenye group fulani hivi, ama mmevaa sare na watu wengine pale kwenye group?
Hapana.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Umeongelea swala la Dogo Zuu kusema kwamba anajua sana kupangilia mavazi. Umesema kwamba tukienda kwa Shani Queen bana ni mtu ambapo anavaa nguo za kishamba au sio?
Hajavaa nguo za kishamba, ila wanatofautiana kupangilia nguo.
Kupangilia nguo.
Ndio maana yeye Shani na yeye ni msanii. Kwa inatakiwa na yeye aanze kuunda muundo wake vizuri, sio hii nguo ambayo atakayovaa. Kwa mimi naangalia kwenye kuna moja yake video hivi, kulikuwa mmoja ya mkaka hivi ambaye alishoot naye anaitwa Bila Pengo. Nimeangalia ile video kweli alijitahidi mle kwenye ile video, sawa? Alijitahidi kweli, lakini kwenye kuvaa hata msanii anatakiwa aonekane muda wote kuwa ni msanii. Sio tu kipindi ya location ndo anaonekana kuwa ni msanii, hapana. Sawa?
Yeah.
Na yeye Shani kwa mazingira tu ya kawaida na kwenye video huwa yuko tofauti sana, lakini Zuu ukimwona kawaida tu anapita mtaani na hadi kwenye video yuko smart.
Sawa, tuende kwenye swala zima la mziki. Umesema kwamba wasanii hapa kwetu wajifunze kufanya mziki wa Kiingereza. Nikiangalia kuna vijana wa Vibration, ni vijana ambapo wanafanya mziki unaendana na mziki wa Afrobeat. Lakini tukienda kwenye swala zima la David Kizo alisema kwamba wale madogo ni madogo ambapo wanafanya kazi kitu ambacho hakijui, ni kazi ambazo watazifanya lakini mwisho wa siku watabuma. Kwa hiyo kama hilo swali unaweza ukaliongeleaje kwanza?
Yeye amefanya vibaya kuwaongelea wenzake, sawa? Wale madogo waliamua kuchukua hiyo idea, waliona kuwa wataweza na watafikia mahali, sawa? Kwa kama mtu akiamua kuunda vya kwake, usimwingilie. Wewe mshauri tu, umpe moyo basi, ila usianze kumvunja. Najua wale madogo ni chipkizi. Yeye ni mtu ambaye alianza kabla, sawa? Ila anashangaa sasa hivi ndo kwanza wanaanza kumpita kwa kutrend.
Kwenye kutrend.
Labda pale nitaongelea aliongea vile kwa sababu ya wivu.
Wivu umemwingia.
Ndio.
Labda ni kazi ipi ya Vibration kwa sasa hivi unaruka nayo ama umeipenda kwa umetokea kuipenda?
Mimi kusema kweli miziki ya Checheni huwa sifuatilii sana.
Fuatilia sana.
Ndio.
Twende kwenye AMMY Queen. Twende kwenye swala lako la mahusiano. Kwa sasa hivi upo single au na mtu?
Jamani. Kusema kweli mimi sitaki mapenzi.
Hautaki mapenzi. Kwa nini unachukia mapenzi?
Ndio. Nachukia mapenzi kwa sababu kuna changamoto ambayo nimepitia imenifunza kitu.
Imekufunza kitu?
Ndiyo, kutokukaa kwenye mahusiano kunamuongezea mtu kitu fulani hivi. Kwanza uaminifu, unakuwa unajiamini muda wote. Yaani unajikuta wewe ni mtu ambaye huna stress.
Labda kuna mtu kakucheat.
Amna, mimi sijaongelea hivyo kuchiti. Kuchitiwa ni kawaida. Sawa? Na mimi siwezi nikakaa na mtu eti nasema mimi ndo niko mwenyewe.
Hivi ushagatoka na wanaume wangapi ama kuishi nao katika swala nzima la mapenzi?
Hapana. Jamani. Siwezi nikajua.
Hauwezi ukajua.
Ndio.
Hivi ukiingia kwenye mahusiano na mwanaume ni vitu gani ambavyo wago unavipendelea sana kwa mwanaume na ni gharama zipi ambazo wago unapenda mwanaume awe anakugharamia?
Jamani. Mimi kusema kweli najua hii nani mtapost, sawa?
Yep.
Na maex zangu wote wataangalia, sawa? Ila mimi nikimpenda mtu nampenda kweli.
Unampenda kweli.
Hata maex zangu ambao wataenda kuona hii interview, yaani hawatakuwa na kipingamizi chochote, maana wanajua kweli Hamisa alikuwa ni mtu ambaye akipenda anapenda. Sawa?
Yeah.
Na hilo swala la kusema sijui gharama, mimi nilikuwa binti ambaye simtegemei mwanaume.
Ulikuwa binti ambapo mtegemee mwanaume.
Ndio. Yaani ukijisikia unipe, ukijisikia uache. Sawa? Ila mimi nikiwa na ile roho ya huruma au vile vitu vya surprise surprise havikosaji kwenye mahusiano. Namsurprise mume wangu, japokuwa kuna mabinti wengine wanasemaga sijui siwezi nikampa mpenzi wangu hela au siwezi nikamnunulia nguo. Mimi hivi vitu nilikuwa navifanya. Sawa? Namsurprise mwanaume mara najua hizo sio eti sijui namhonga, hapana, nini, namsurprise tu, nampa kama zawadi.
Neno moja basi hapa kwa mafanzo ya JPS TV.
Jamani, watu ambao wananitazama na ETV sijui GPS TV, mi Nawapenda sana na muendelee kuangalia TV yetu.
GPS.
TV yetu ni nzuri na inaposti vitu vizuri na ina ushauri mzuri tu, sawa? Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Haya.
Bana, hii hapo nilikuwa napiga story 1 2 3 na AMMY Queen. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, Kudra behind camera akiwepo mtu mbadi Kevin ukimuita Soweto hujakosea, pamoja na pacha wake hapo Malkin, bila kusahau members wa JPS TV yupo Tommy, bila kumsahau mama la mama pale JP na Lamin. Bana, niseme kwa siku ya leo tumekuacha kama na hivyo hapo. Kama hujafanya vipengele kama na hivi ambavyo unaenda kutaja hapa, bana, hebu hakikisha umevifanya hapo. Fanya kusubscribe, like, comment, umetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo kwa kila siku. Bana, niseme kwamba ciao.